Sawa vizuri. Hapa safi.
Mwali mnaye?
Na tunatamba naye.
Acha basi.
Mwali tunaye na tunatamba naye. Niambie ndugu zangu.
Ni furaha kiasi gani mnapata kombe la ngao ya jamii mbele ya mtani, wakati mnamaliza ligi mlicheza naye mechi ya mwisho na mkachukua kombe la ligi kuu?
Yeah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia tena kushinda kikombe cha ngao ya jamii, lakini wa kipekee pia ametujalia tena kushinda mara ya sita mbele ya mtani wetu. Imekuwa jambo zuri kwetu sisi kwa sababu mara tano ambazo tulimfunga, leo mechi ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu tulikuwa na benchi la ufundi jipya, tulikuwa na wachezaji wapya kwenye timu, na ukiangalia timu yetu ilikuwa haijakaa pamoja kwenye camp toka pre-season imeanza. Ile ratiba ya national team kama ilitupunguzia hivi ladha ya kujiandaa. Kwa hiyo somehow ilimpa mwalimu changamoto kuwaunganisha wachezaji ambao walikuwa kwenye national team na wachezaji ambao walikuwa kwenye camp yake. Kwa hiyo tumpongeze mwalimu, licha ya ugumu huo aliweza kuja na plani nzuri, plan rafiki ambazo zimethibitisha ubora na ukubwa na quality ya timu yetu.
Ilikuwa ngumu kiasi gani pengine, na nyie mlitajwa moja ya timu ambayo mnaingia kwenye mchezo wa leo mkiwa na pressure kwa sababu tayari mlikuwa ni title contender?
Yule muongo. Sisi hatujakuwa na pressure.
Fadlu kawadanganya?
Yule muongo anatafuta maneno ya kuwadanganya danganya watu. Young Africans huwa inaishi kwenye pressure yake yenyewe kwa maana ya kupata mafanikio. Yanga haijawahi kuwa na pressure kucheza mechi dhidi ya Simba Sports. Huu ni uongo ambao ameutamka hadharani akiamini kwamba anacheza mind game na Young Africans. Sisi huwezi kutufanyia mind game za kitoto namna hiyo. Ni uongo. Sisi pressure yetu ilikuwa ni kubakia kwenye ubora wetu, sio pressure ya kumfunga Simba. Ilipofika sasa hivi Simba hata tukitengeneza hawa steward hao wakiwa 11 tunapata matokeo dhidi yao. Na kuhakikishia kabisa.
Pengine
Ilipofika sasa hivi Simba hawa steward wa Yanga unaona tukawatengeneza 11 Benjamin Mkapa wanashinda mechi vitu, wala pressure nao hao.
tofauti wa Simba mliocheza nao msimu uliopita.
Hii ya mwaka huu ni mbovu zaidi. Hiyo ni fact.
Usajili mpya pia
Hiyo ni fact zai. Wewe unabishana lakini ndio ukweli. Simba ya mwaka huu ni mbovu zaidi kuliko ya mwaka uliopita. Hii ni mbovu kwa sababu hata wapi hawana quality ya kuweza compete. Ndoto yangu ya kufikisha mara 10 furaha ya kumfunga Simba nazidi kuiona. Hii mara ya sita zaibakia 2 kwa maana ya ligi zinakuwa 8. CRDB naomba wasitukimbie ziwe 9, alafu moja tutaitafuta hata ya sherehe ya siku ya kumfukuza Fadlu. Tucheze moja ya kupongezana. Kwa sababu alikuwa kwa sababu ya kumfukuza kocha tumewapa leo, wakishamfukuza tucheze mechi nyingine ya kupongezana sisi na wao.
kiwango cha Diarra, namna ambavyo alianza mchezo unazungumziaje semaji?
Diarra hii ni quality yake. Kwenye mechi kubwa Young Africans tuna wachezaji mechi. Hii ni quality yake na ameonyesha utulivu mkubwa. Nafikiri anaendelea kuprove kwamba wote mnaosema Diarra anafanisha makipa wengine. Kwenye moment kama hizi Diarra huwa anaonyesha ubora wake. Kwa hiyo tunajivunia sana. Ni vile tu kwenye mechi kuna man of the match mmoja. Lakini pia Diarra alistahili leo pia kuwa man of the match, kiwango bora kabisa. Lakini pia Duke Abuya alistahili pia kuwa man of the match. Azizi Andambwile. Naomba nipige
Watu walishangaa kuhusiana na Azizi Andambwile anavyoanza.
kwa niaba ya hao watu.
Kwa
Naomba nipige magoti. Leta tu kwa niaba ya hao watu naomba nipige magoti ya kumuomba msamaha Azizi Andambwile. Tanzania hii ukiondoa Othman Idi Chuji, hakuna kiungo mwingine mwenye utulivu mzuri pale chini kama Azizi Andambwile. Leo alikuwa anakaba, alikuwa anapasia, alikuwa anaendesha timu, anafanya tackling, anapanga timu yake vizuri. He is one of the best kwenye mchezo wa leo. Nimepiga haya magoti kumuomba radhi Azizi kwa ajili ya Watanzania wote. Nimepokea message nyingi sana lana ilipotoka, huyu vipi, huyu vipi, lakini amewaonyesha na mwalimu kaonyesha nini alikuwa anakiandaa pale Avic Town kupitia Azizi Andambwile. Naomba nisimame.
Simama.
Asante.
Sasa semaji,
Semaji, turudi kwa Doumbia. Ulikuwa ukiwaambia kuhusiana na Doumbia, leo amemuona, alipoingia yeye mambo kidogo akawa mazuri.
Unajua ukizungumza ukweli, Simba hawana wataalamu wazuri wa mbinu. Miaka yote hii hapa tunawafunga second half. Sijui huwa hawajui, sijui huwa hawaelewi, au sijui ndio ule usugu ambao wako nao.
mtego wenu ulipo.
Second half lazima tuwagonge.
Na leo tena vile vile kipindi cha kwanza kama Yanga haipo hivi, tukajua tu hawa watatamani second half watarudi na speed hiyo hiyo. Tukamtoa Mudathir, ikaingia AI ya mpira. Tukaunganisha timu kutoka chini kuja juu. Tufuatia ni historia hapo. Tufuatia hapo ni historia. Kwa hiyo ile sabu iliyofanyika ni sabu ambayo normally huwa inafanyika kwenye mechi ya dabi. Either aje Mzize, aje nani. Kuna sabu Yanga itaifanya second half kwa ajili ya kubadilisha mchezo. Na always imekuwa ikitulipa alhamdulillah.
Mmepiga kichwani.
Sasa mkawaulize. Maana tuliwaambia nyie mmekuwa sugu. Tuliwaambia mapema nyie wenzetu mmekuwa sugu. Tumewapiga mara 5 mfululizo lakini bado wakaonyesha kwamba wana matumaini. Tukawaambia msimu huu tunakuja kupiga kichwani. Wakaibuka wakasema kichwa kipi? Sasa naomba mkawaulize kinachouma leo ni kipi? Watawapa majibu.
Mnaanza michuano ya kimataifa raundi ya kwanza kabisa mkiwa na morali pengine kwa sababu ya ushindi huu. Hii inaleta
Kwanza umezungumza vizuri. Tunasafiri leo usiku saa 10, kwa maana kwa majira ya saa 7 timu itaanza kuripoti pale airport. Niliwaahidi leo ndo nitatambulisha wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo njoeni pale airport, tutambulisha mmoja baada ya mwingine kwa sababu watu walikuwa na hamu. Msemaji atambulishe, nitawatambulishia airport kutoka Wadiala mpaka Pacome.
Mmeridhishwa kwa kiasi gani na usajili mpya ambao mmeufanya, lakini pia umelipa kwa asilimia ngapi tofauti na upande wa pili?
Bana, kwanza zile baskeli alizopiga Ecua zile. Hivi hamjaona kama ile singeli ganda ilitokea pale? Dudu Asha alipiga baskeli fulani hivyo wakaganda wote pale. Pap, alafu akaambia sifungi leo. Tutakutana Disemba. Kwa hiyo si wao tunashukuru na timu tuliyosajili though imeonekana leo, lakini tunaamini bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna Champions League ugenini dhidi ya Angola, tuna ligi tunakuja. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga zaidi na zaidi kuhakikisha wana Yanga wanapata furaha. Niwaambie mashabiki wa Yanga, kuelekea mechi hii waliibuka wenzetu katika sisi, ni kama hivi wameridhika hivi. Ni kama wanaona kumfunga Simba mfululizo ni jambo la kawaida. Niwaambie wana Yanga wenzetu, kama wewe ni mwana Yanga damu, Simba hata ukimfunga mara 20 utafurahia tu. Hata ukipata makombe mara 20 mfululizo unafurahia tu. Tuache tabia ya kuridhika na mafanikio. Haya tunayoyapata haya ni madogo kuliko yale makubwa tunayoyaomba. Makubwa ni haya, makubwa ni Champions League. Kama hatuwezi kuridhika, tukawa na shukrani tukishinda ngao, tukimfunga Simba, Mwenyezi Mungu hawezi kutufungulia kuwafunga Al Ahly huko mbele. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tutoe tabia ya kuridhika. Huyu Simba anatakiwa agongwe, agongwe, agongwe mfululizo. Yaani itakuwa ifike hatua mechi ya dabi ikitangazwa, humu tuje wenyewe tu uwanjani, kuanzia mashabiki mpaka timu. Wasije hapo ndo tutastop. Tunaona hali imekuwa mbaya. Sasa tunaondoka tunaenda Angola. Ndio shida, lakini niwaombe wana Yanga ambao mtabaki Dar es Salaam, kesho kunyweni supu jamani.
Wapi sasa?
Uko kote tu kunyweni supu kesho.
Unawaambia kuhusiana na timu yao ambao pengine wameamini imeimarika zaidi msimu huu tofauti na msimu uliopita?
Yanga. Nimekwambia mtaani timu yake mwaka huu ni mbovu compare na mwaka jana. Bora mwaka jana, mwaka huu ndo mbovu zaidi.
Moja maeneo ambayo mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiongea sana ni pamoja na